Watu wanaposema kwamba eti oh, sijui tumtegemee Kibu, si Mpanzu niliyemsikia sio niliyemuona. You don't know football, brother. That's why you're talking that. You don't know football. Clear kabisa. Ukiona wewe unaona hivyo, you don't know football.
Kwa hiyo hata
Lakini ukweli ni kwamba is a guy knows football.
Jamaa mtu. Jamaa mtu.
kwa hiyo anaweza
Twende huku sasa kwa Mpanzu.
Kwa Elie Mpanzu, Mpanzu umemtazama kwenye mechi kadhaa hivi za kimataifa, ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliimba kwelikweli. Nataka uniambie Jemedari, kwa jicho lako, ni vitu gani ambavyo Mpanzu anatakiwa kuviboresha zaidi ili awe bora zaidi ya hivi alivyo?
Si vitu vingi sana na kwanza sitaki kumlaumu kwa sasa, bado naamini kwamba ni mchezaji mpya ambaye anajifundisha vitu vingi, bado yuko kwenye adaptation period, anaendelea kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo ku adapt mazingira, timu mpya. Ni mchezaji aliyekuja dirisha dogo, unaona, ambalo limefungwa juzi tarehe 15. Ingawa mtu anaweza kusema kwamba alikuwa Simba muda mrefu, lakini kucheza active football, competitive football ameanza juzi juzi baada ya dirisha kufunguliwa Disemba 15, sio? Baada ya hapo ndo akapata hiyo nafasi. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye tunaweza kuanza kumlaumu kama watu wanavyotaka kwamba yaliyokuwa yanazungumzwa na yanaonekana kiwanjani ni vitu tofauti tofauti, lazima itakuwepo, sio? Lakini bado naamini ni mchezaji ambaye ana athari chanya kwenye kikosi.
Yeah.
Anapaswa kuwa more creative kwa sababu eneo analocheza linahitaji watu ambao wako wana creativity kubwa. Ukiwa kwenye chance ya kufunga, try your level best to score. Kama unakuwa kwenye chance ya kufunga, you don't score, tengeneza nafasi kwa watu wengine kufunga. Lakini bado naamini ni mchezaji mzuri, ana msaada mkubwa kwenye timu, isipokuwa tumejielekeza kwenye vitu ambavyo tunatamani vitokee. Kimojawapo ni kufunga goli.
Yeah.
Hata kama mchezaji hachezi vizuri kiwanjani, sio team player, lakini kwa sababu anafunga itaonekana anafanya kitu kizuri. Kuna wakati watu wanamlaumu Dube hapa kwa sababu afungi. He is a striker, yes, tunataka afunge, si ndio? Lakini tunatamani pia afanye vitu vingine. Tuna praise wachezaji wengi kwa sababu wanafunga na wanaacha kazi za mpira nyingi kiwanjani hazifanyiki. To me, Mpanzu anafanya kazi nyingi za mpira na kidogo kidogo ukimwangalia anavyoingia mpaka sasa ameimprove.
Na katika mechi zake zote ambazo amecheza Hans Rafael kwenye ligi kuu pamoja na mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, jana ndio mchezo ambao amemaliza dakika 90. Hii inaonyesha ishara tosha awali hakuwa na fitness nzuri.
Yeah, ni game management. Mwalimu anajaribu ku manage dakika zake za kucheza. Tumeona game yake ya kwanza anapata dakika 52, baadaye akaja kupandishiwa 60, 70, akashuka tena mpaka 50.
Yeah.
Jana tumeona anamaliza. Na jana kiukweli alikuwa wa moto kweli kweli. Yani alikuwa wa moto. Ukiwauliza wale namba 6 wawili wa Constantine, watakwambia jana Mpanzu amewanyanyasa kweli kweli. Muda wote unatarajia yuko mbele yako, lakini kumbe tayari yuko nyuma yako, umuoni. And then ile fluidity ya Simba alikuwa anaifanyia kazi kweli kweli. Yuko kushoto, yuko kulia, yuko kwenye boxi. Cha msingi naona ni kama anacheza na pressure sasa hivi, kwa sababu watu wana demand vingi kutoka kwake. Anahitaji goli moja kufungua njia. Akipata goli moja atapata ile confidence na magoli mengine yatakuja. Cha msingi wewe ukiwa ni kiungo mshambuliaji au mshambuliaji, tunakushauri ukishafika kwenye box au unaliona goli, tulia. Hakikisha kile ambacho unakwenda kukifanya au amini kile ambacho unakwenda kukifanya kitatimia. Lakini yeye akipata nafasi ya kushoot, unaona kabisa anakuwa na papala. Yaani anataka vitu vitokee kwa haraka sana. Kwa hiyo cha msingi ni pressure, anahitaji goli moja, lakini hivi vitu vingine anakimbia, ana press kweli kweli, ana turn. Jana tazama akili aliyokuwa nayo kuassist goli la Kibu Denis.
Yeah.
Mchezaji mwingine pale angeweza kufanya kitu ambacho hakipo, lakini ameona Kibu tayari yuko kwenye space ya kushoot na anajua Kibu Denis ni risk taker nje ya box. Muda mwingi sana huwa anajaribu kushoot. Kwa hiyo kifanya ni kufriki mpira, umekwenda kufika kwa Kibu, amescore. Baada ya dakika chache limetokea shambulizi, Kapombe amemwekea pasi, ameuruka ule mpira. Umeona? Kwa bahati mbaya Simba wa kufunga. Ni intelligence ambayo anayo kichwani kwamba ana uwezo wa kuona space na akaitumia, au anaweza kumskania mchezaji mwenzake space ya kushuti na vitu vikatokea. So cha msingi ni goli moja. Goli moja litabadilisha kila kitu kwenye mitazamo ya watu.
Na mimi nataka niongeze kitu pia hapo. Mpanzu amecheza mechi tatu.
Ambazo moja amemaliza dakika 90, nyingine dakika 77 na nyingine dakika 53.
Yeah. Ndio.
Lakini ndio mchezaji wa nne kwenye ratings za performance kwenye CAF Confederations Cup kwa Simba. Mchezaji aliyeshika namba 1 ni Jean Charles Ahoua ambaye overall ni mchezaji namba 5. Namba 2 ni Fabrice Ngoma ambaye overall ameshika nafasi ya 21. Watatu ni Kibu Dennis ambaye overall ameshika nafasi ya 22 na Elie Mpanzu ameshika nafasi ya 28. Sasa imagine wako wachezaji ambao wamemzidi mechi, lakini yeye with only 3 matches ameweza kutimiza hilo. Lakini pia kwenye hizo mechi performance yake ilivyokuwa. Kwa mfano ukija kwenye mechi ya jana, Mpanzu ndio mchezaji aliye create the most chances 3, na ndio mchezaji ambaye alikamilisha dribbles nyingi, na hii ni takwimu ambayo pia amekuwa akiongoza kwenye kila mechi. Kila mechi ambayo amecheza kwenye CAF Confederations Cup, yeye ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa kukamilisha dribbles. Lakini pia katika wachezaji wa pembeni wa Simba, Mpanzu yeye ndio anayeongoza pia when it comes to kushuka kumsaidia beki wake.
Na Paul, mi wala achana na takwimu nini, you watch football anavyocheza yeye mwenyewe, na wewe unajua mpira.
Yeah. Yeah.
Unataka kuniambia ni sawasawa na watu wanavyosema kwamba eti oh, sijui tumtegemee Kibu, si Mpanzu niliyemsikia sio niliyemuona. You don't know football, brother. That's why you're talking that. You don't know football. Clear kabisa. Ukiona wewe unaona hivyo, you don't know football.
Kwa hiyo hata
Lakini ukweli ni kwamba is a guy knows football.
Jamaa mtu.
anaweza akamaliza msimu hajafunga goli lolote na watu wakamhukumu kwa sababu hiyo, lakini ni mchezaji ambaye hatakiwi kuhukumiwa kwa kutofunga magoli, kwa sababu kazi yake anayoifanya ya kwanza ni kurahisisha shughuli ya wenzie kufunga na kufacilitate.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kufunga itatokea tu, ni kitu ambacho kitakuja with kadri siku zinavyozidi kwenda. Na unajua kufunga ni swala la nafasi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi naweza nikakutolea mfano kwenye mechi ya jana, kuna nafasi baada ya Kibu kuwa nadhani ilikuwa ni baada ya kuwa amefunga, kuna nafasi ambayo Mpanzu alikuwa yuko wazi, Kibu akalazimisha kupiga akapaisha, lakini the correct decision ilitakiwa ampe Mpanzu. Kwa hiyo anakaa kwenye nafasi nzuri ambazo
Kuna na ile pia ya 1v1 yeye na kipa kama unakumbuka.
yes, yani he is doing all the right things, imebakia hiyo element ya goli tu kufunga ambayo itakuja.
Kuscore, yeah, kuscore.
Yani ni jambo ambalo hatakiwi kuharakishwa.
Yeah. Aki.
Mtu ambaye anatakiwa kuharakishwa kufunga ni mtu kama Ateba, kina Ateba, kina Mukwala, kwa sababu hiyo ndio nafasi yao ya moja kwa moja, na bila kufunga there's no way unaweza wewe ukawa striker alafu tukawa tunakujadili. Kwa maana Ateba kwa mfano, ukiondoa Jean Charles Ahoua, Ateba ndio mchezaji wa pili kwa kutengeneza nafasi kwa Simba, lakini hili lenyewe inawezekana likawa ni tatizo kwake, kwa maana kwamba anatakiwa sasa focus kwenye kukaa kwenye nafasi, aachie wengine watengeneze hizo nafasi.
Na kamanda mnyama bado anakwenda kama underdog bila shaka
Of course kama unamcompare na timu zilizotoa ubingwa, yes, ni underdog.
huko mbele. Sasa kwa hizo timu unazoona, hizo timu ambazo ziko hapo mbele.
Naam. Labda kama unataka nirudie kauli yangu, mimi kwenye meza hii sikusema kwamba Simba ni underdog kwa Constantine au ni underdog kwa Stellenbosch au ni underdog kwa Al Masry. Nilisema kwamba Simba ni underdog kwa timu zilizotoa ubingwa katika misimu.
Tunaikamilisha burudani kwa kila.